Niaje my guys, Fiesto bana, juzi jana kuna story ilikuwa ina trend ya huu msee anaitwa Kimani. So inasemekana Kimani amegongewa. Kimani amegongewa na msee wa nails. Bwana Kimani ni Njugush. So inasemekana bibi yake Sele alianza kugongwa 2019. 2019 bana. That is like 2018 actually. That is like 8 years ago. Jamaa amekuwa akigongewa. But at some point I think alikuja akajua na akaachana na hiyo stuff, akaachana na hiyo mtu.
Guys, I'm here to talk on behalf of the boy child. A lot have been happening
So nilikuwa sasa nikiangalia hizi videos trend TikTok,
since last year. As boy child, as men, we have decided to do better. As boy child, tunaumia. Every time we try to do better, something must come through.
nikaona mpaka
Sisi tumejitolea.
ali abort, alitoa mtoi wa msee wa nails bado akiwa na Kimani.
Tumejitolea as men, as boy child. And it's as if the devil is fighting the boy child.
Wa nasikia mpaka saa hii anaongeleshwa na wazazi sijui wa Kimani, saa hii anaongeleshwa na wazazi wa Sele warudiane, lakini wapi, Kimani amekataa. Sasa ndio nilirudi sasa nikaangalia videos kwa Master. Kwanza Master alikuwa ametuwarn 2023, Master alituwarn Andrew Kibe. Hebu tuongee ya Master Andrew Kibe, Prophet Owuor mwenyewe 2023, 2023, 2024 hapo ndio hiyo.
Njugush the same. Even Njugush. Njugush right now is strangling. Njugush. Ah, ana strangle. Anajaribu ku go back to the person he was, but he can't because mom is here. Mom is one who's dictating his contents these days. Mom is one who's telling him how we're going to go about doing these things. Mom knows best. Yeah, mom knows contents better than you, Njugush. So you have to submit to mom. Kila mahali wanaenda, imagine everywhere you go now you're with mom. Now mom is the one who is the backup.
Lakini nayo
And very soon now, mom will open her own YouTube channel.
nikiangalia Edgar Obare, kuna hizo expose zilikuwa zinaendelea hapo, ati wanasema Kimani naye
And now she'll say, "Oh, I have opened my YouTubes as the wife to Njugush."
Njugush ati alikuwa anapita na bibi ya Mkuru fulani, wanasema hivyo.
And then very soon she'll stop talking about Njugush. And now one day she'll come and say, "Oh, you know, Njugush was a very disturbed man.
Ni vile the news hizo haziko verified, but inasemekana alikuwa anapita sana.
And I tolerated him for
Ndio maana nini Dinda said that